Kwanza mara ya kwanza nilipoona habari yake kwa mara ya kwanza kabisa niliona kwanza ni mimi mwenyewe sikuielewa, lakini nikajaribu kufuatilia na mahojiano yalivyozidi kuendelea, nikaona yule jamaa ni mtu ambaye si kama ambavyo nadhani watu wanamchukulia. Nadhani watu wanamchukulia kiwepesi sana, lakini cha kwanza yule jamaa akapitia maumivu makali sana, akapitia magumu mengi sana. Kwa hiyo kwangu mimi niliandika ile post, lengo la ile post ilikuwa ni kuwaomba Watanzania wamuonee huruma la kwanza, lakini pia wampende, kwa sababu hivyo vitu vyote viwili havikugharimu chochote havikugharimu chochote kuvifanya. Kwa hiyo niliomba Watanzania wampende na wamuonee huruma, kwa sababu niliona kama Watanzania wengi wamemchukulia kama kituko. Lakini huwezi kujua kwamba ni yaliyomsibu ni yapi. Lakini kwa kusikiliza yale mahojiano na namna ambavyo anasema alitekwa, inaonyesha kwamba si uongo ule. Ni kweli alitekwa, na kwa design aliyotekwa na mateso aliyopata, kwa vyovyote vile atakuwa kisaikolojia ameathirika kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani nilikuwa naangalia zaidi watu wampende, wamsogelee karibu, wamchukulie kama mtu ambaye alikutwa na matatizo, waangalie kila mmoja sasa kwa namna yake ambavyo anaweza akamsaidia, kwa sababu upendo unazaa mambo mengi sana. Watu wakimpenda wataweza kumsaidia, watu wakimwonea huruma wataweza kumsaidia. Na ndio maana niliomba huruma na upendo, ambavyo ni vitu ambavyo hata nadhani kwa upendo nadhani Mungu pia alituagiza tupendane. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani ni mtu ambaye asipuuzwe, kwa sababu naamini anaweza, ana mchango anaweza akatufanyia kama taifa. Kwa mfano akiongelea masuala ya viwanda, naona kama haongei uongo. Mimi nahisi kama kweli aliwahi kufanya kazi kwenye hayo masuala ya viwanda. Yaani nahisi kwamba anachokiongea kinakaribiana sana na ukweli. Kwa sababu sasa na Tanzania tunaiona tunaimba kuwa ni Tanzania ya viwanda, basi nadhani anaweza akasaidia sana kwenye masuala ya ushauri, kwa sababu yeye kashafanya haya mambo kwa muda mrefu. Lakini pia ni daktari bingwa ambaye nadhani ni msomi, ni madaktari wachache wenye level yake. Kwa hiyo nadhani kwa vyovyote vile nadhani ni mimi namuona ni kama kitu muhimu kwenye taifa.
Wewe una mfano wewe sasa ukijisikia kuguswa unaweza ukamchangia kitu gani, na watu wengi labda unaona wangemsaidia kwenye lipi ili kufanikisha hilo ambalo unaliona?
Nilivyoomba upendo, watu wampende na kumuonea huruma, nadhani hilo linatosha sana, kwa sababu hilo linakuja na vitu na kila kitu. Mtu akikuonea huruma hawezi kukuacha unateseka. Mtu akikupenda hawezi kukuacha unasikitika, umeelewa? Kwa hiyo upendo na huruma vinabeba kila kitu. Kwa hiyo naamini kama watu watampa, Watanzania watampa kile ambacho nimewaomba wampe, naamini maisha yake kuanzia hapo yatakuwa rahisi sana, kwa maana ya kwamba atakuwa kwanza na watu wa karibu ambao wanaweza wakaenda ndani zaidi kuangalia tatizo lake ni nini, kama labda anahitaji ushauri wa kisaikolojia, au labda kama kweli labda ameonewa au amedhulumiwa au ametapeliwa pesa zake. Upendo ukiwepo na kumjali kukiwepo, nadhani kuanzia hapo mtu mmoja mmoja mpaka taifa kwa ujumla inaweza kaonekana namna gani ya kumsaidia, kama kweli kuna haki zake sehemu anaweza akazipata.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.